Watu ni wengi mno ambao wameingia. Ukiangalia Simba haina kombe miaka karibu 4. Ukiangalia Simba imefungwa na mtani wake mara 4 mfululizo, lakini tumejaza uwanja kiasi hiki. Unajua tunapata picha gani? Tunapata picha kwamba Simba ni timu ya mpira. Hatuangalii makombe, hatuangalii timu imefanya nini, ila tunaipenda timu yetu. Kama tunaipenda timu yetu lazima tuhudhurie kama hivi ulivyotuona leo. Wenzetu wao mpaka waweke supu. Wenzetu wao mpaka waweke supu. Wenzetu wao sio supu tu. Unatoa damu ndio unapewa tiketi. Na wamesema Ijumaa lazima ukanywe juisi, utapewa juisi na maji ili uingie uwanjani. Maana yake nini? Yanga mpaka mida hii si watu wa mpira. Simba ni timu ya mpira, tumedhihirisha leo. Maana yake nini? Yanga ni timu ya kuiga. Leo hii kilichotokea hapa, Simba amevunja rekodi. Kwanza kuna tukio lingine limetokea hapa, mimi sio kuliona, kuzima taa na kuwasha tochi. Yanga Ijumaa nao wanaiga. Kwa sababu Yanga lazima sisi tupite alafu ndo waanze. Na tamasha lazima tuanze sisi alafu ndo Yanga wafanye. Maana yake nini? Sisi ni wakubwa. Kwa bara la Afrika hii ndio mara ya kwanza kuona kusini mwa jangwa la Sahara hata Mamelodi, Kaizer Chiefs hawawezi kujaza uwanja peke yao. Lakini Simba Sports Club from Tanzania wanajaza uwanja peke yao watu 85. Maana yake uwanja ungekuwa unaingiza watu 100,000, watu wangejaa uwanja 100,000. Ila 100,000 kwa sababu haingizi 100,000. Lakini leo kwa ujumla watu wameingia karibu watu 85. Uwanja umejaa mpaka umetapika. Tunaonyesha ni jinsi gani watu wa Simba, washabiki wa Simba, wanachama wa Simba wanaikubali timu yao. Yanga mpaka wabembelezwe. Jamani kuna juisi Ijumaa. Jamani kutakuwa na supu. Ili mradi tu waje uwanjani. Inatuonyesha kwamba Simba ni timu ya mpira. Ndio kitu ambacho nimejifunza. Hiyo namba moja. Naingia kwenye pitch. Kwenye pitch kwa mara ya kwanza namuona mtu kama Nabi Kamara. Anapiga pasi afu anaangalia pembeni, hizo ni dharau. Yeye anapiga pasi afu anaangalia huku. Acha huyo. Huyo Rusha ni kitu alichoonyesha leo. Amenikumbusha mbali zaidi. Acha huyo captain wa Bafana Bafana. Leo kaonyesha kitu kikubwa, namba 10 aliyocheza. Sio umeelewa? Acha huyo. Nimemwona Kante kaingia dakika za mwisho, kanikumbusha wachezaji wale wa Ulaya. Anatumia akili kuliko nguvu. Kitu kingine nimeona Kamara, kipa wetu. Kamara akae kwa kutulia. Asipokaa vizuri Tanzania wani anachukua namba. Jamaa kanifutia goli la wazi kabisa. Alafu ametulia golini. Kamara ana tabia kuhama, unaweza kumkuta yuko kule lakini unakuta Tanzania wani kasimama pale pale. Maana yake nini? Safari tunaenda kumpata kipa Tanzania wani kama Kaseja, kama Mwameja, kama Bazi, Faza wa miaka ile nyinyi labda mlikuwa mjazaliwa. Ndio tunaenda kumpata safari hii. Ni kipa ambaye hana manjonjo mengi. Ni kipa ambaye anaonekana anajua anachokifanya. Kwa hiyo Kamara akae kwa kutulia.